Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu. Bwana iponyayo. Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu. Bwana iponyayo. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana. Tumwambie Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu. Paza sauti kwa Bwana, mwambie Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, ni jina lipitalo majina yote. Bwana, lina nguvu,
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
lina nguvu, lina nguvu.
lina nguvu jina lako Bwana. Jina lako ndilo jina linalopita majina yote Yesu, na ambalo ulilikirimiwa ulipokuwa mtii hata mauti, ulipojinyenyekesha pale msalabani, ukakirimiwa jina hilo Bwana, na ni kwa jina hilo kwamba vitu vyote vinasujudu. Na asubuhi ya leo tunalikiri, tunaukiri ukuu wa jina hilo. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tunapoenda kuyasikiliza maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, upite katikati yetu kutufundisha katika yaliyo mapenzi ya Baba, na sifa na utukufu na heshima ni vyako juu mbinguni. Amen. Amen.
Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Tumwambie Bwana nakuita, ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, utafute jito hilo, Bwana, nakuita, ninakuita nawe njoo, utafute, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe.
Amen. Amen. Mungu awabariki waimbaji na niwakaribishe tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo ametukirimia katika maisha yetu. Niwaalike tena kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Niombe tuliokaa nyuma sana tusogee karibu, tuishie kwenye viti walivyokaa baba zetu Mzee Chambua, basi kutoka hapo tukae hapa mbele ili tutumie hizi dakika chache kwa faida. Tutasoma kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 8 kifungu cha kwanza hadi cha 10. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 kifungu cha kwanza hadi cha 8, nami nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa 7. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukilikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitikia amin, amin, amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabetai na Hodai na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, hao nao ni Walawi, wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilicho kinono, mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Asubuhi ya leo nilitaka tujikumbushe Maneno machache, tunajua tuko kwenye msimu ambako tunajiandaa kwa ajili ya sikukuu ya mavuno mwisho wa mwezi huu wa 10. Na nashukuru sana Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao amewainua kwa vipindi tofauti wakituonyesha vile tunavyokusudiwa kufanya tunapojiandaa na sikukuu hii. Kwa sababu hii nimewiwa ni tusome vifungu hivi 10 vya kitabu cha Nehemia, na ningesema kichwa ambacho tungejifunza ni kuwa na moyo wa ibada au kuandaa moyo kwa ajili ya ibada au maandalizi ya ibada. Na kwa sababu muda wetu sio mwingi, nitaenda moja kwa moja kwenye vipengele vichache ambavyo vimeelezewa kwenye kitabu hiki. Kitu cha kwanza ambacho ningependa tukione ni pale kwamba Biblia inasema hawa watu wa huu mji walikusanyana, walikusanyika kama mtu mmoja. Wao ndio waliokusanyana. Naomba tulione vizuri. Mstari ule wa kwanza kabisa unasema vizuri sana, na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu. Kuna tofauti ya ibada hii tunayoisoma hapa na ibada nyingi tunazozifanya leo. Hii ibada waliandaa hawa watu wenyewe, ndio walioiandaa. Ukiangalia utakumbuka wiki mbili zilizopita tulizungumza habari ya maandalizi. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Hawa watu walijiandaa vya kutosha, wao wakiwa wameshaona tumekusanyika kama mtu mmoja. Imeongea kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inasema wakakusanyana kwa nia moja, in one accord. Yaani walipokuwa kwenye lile kusanyiko wote walikuwa na nia moja, na hiyo nia tunaenda kuiona hapo chini. Wanapokuwa wameshakusanyana, wanamwagiza mtumishi wa Mungu kwamba mtumishi, nenda kakilete kitabu. Kwa hiyo utagundua kama tungeongea huyu mtumishi ya kuandaa ibada, waliandaa ibada wao kwa ajili ya wao wenyewe. Na wanaenda kakilete kitabu cha sheria ya Musa. Tunataka tuisikie sheria ya Musa. Hilo ni jambo la pili tunaloliona. Lakini tunaona Biblia inasema Ezra kuhani akaenda akakileta kitabu sawa sawa na hitaji lao. Ukitaka kuona jinsi walivyokuwa wamejiandaa, anasema naye Ezra mstari wa pili akaleta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake, na wote waliweza kusikia na kufahamu siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Mstari wa tatu sema akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukilikabili lango la maji tangu mapambazuko hadi adhuhuri. Tuone hapo kitu kingine cha muhimu sana. Walisoma au walisikiliza kwa muda mrefu. Sasa adhuhuri huwa inaanza saa ngapi jamani? Kuna asubuhi, kuna mchana. Baada ya mchana ndio inakuja adhuhuri, si ndio? Wapendwa, si tuko pamoja jamani? Au na ninyi hamfahamu adhuhuri ni saa ngapi? Adhuhuri ni baada ya mchana. Kabla ya jioni kuna adhuhuri. Kwa hiyo ni saa ngapi mama? Hamuifahamu adhuhuri. Haya, ni baada ya mchana. Saa sita. Saa sita ni mchana. Baada ya saa sita hapo katikati kuna baada ya adhuhuri ni alasiri. Haya, mnaongeza msamiati. Mnajua kabisa mnataka kunichanganya, msijali. Kwa hiyo kwa maneno marahisi, angalau kuanzia mapambazuko, mapambazuko ni asubuhi, walipitiliza mchana, niseme kwa uhakika zaidi. Hiyo ibada ilikuwa ni ndefu. Lakini uzuri, hata ikiwa ndefu sio neno, wao ndio walioiandaa, hawakuwa na haraka. Au niseme Ezra nadhani alikuwa anawaangalia kwamba mkichoka nitaondoka, kumbuka ibada mmeandaa, ninyi ndio mmeniagiza nisome. Na wenyewe hawakuchoka tangu adhuhuri, tangu mapambazuko hadi adhuhuri. Biblia inatuambia kwenye mstari ule wa 3, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti. Hao watu walikuwa wameandaa mimbari nzuri ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo. Hii ibada iliandaliwa vizuri sana. Walikuwa wameandaa mimbari nzuri kwa ajili ya kusudi hilo. Naye Karibu naye wakasimama hawa watumishi wa Mungu, siwasomi majina yao ni mengi, lakini utagundua Ezra na Nehemia walikuwepo katika wakihudumu katika hii ibada. Lakini jambo jingine utagundua kwamba walikuwepo makuhani wengine waliosimama mkono wa kulia na mkono wa kushoto wa Ezra wakati anasoma kile kitabu. Kwa hiyo hawa watu, cha kwanza Biblia inasema waliagiza kalete kitabu cha kwanza. Cha pili walitumia muda wa kutosha. Cha tatu waliandaa mimbari nzuri maalum kwa ajili ya siku hiyo. Cha nne utaendelea sasa, muda utoshi, utaona wanachokisema. Biblia inasema Ezra alipokifunua kitabu, watu wote walinyanyua mikono wakisema amina, amina, na baada ya hapo wakamsujudu Mungu. Hawa watu walikuwa wamejiandaa sana, mioyo yao ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nasema jambo ambalo huwa nalirudia mara nyingi, kwa kweli tunapokuja ibadani, iwe Jumapili au ibada yoyote, kila mtu huwa anajua kilichomleta. Kila mtu anajua, au niseme kila mtu huwa ana kiwango alichojiandaa kukutana na Mungu. Na ni ukweli, ibada inapoisha, mtumishi anaposema enendeni kwa amani, kila mmoja huwa anajua kiwango alichoondoka nacho. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna siku nasema leo sijatoka na kitu zaidi ya nakumbuka wimbo tu ulioimbwa mmoja tena, sio zote, nimesahau zingine zote. Unamuuliza inakuwaje umesahau hadi nyimbo? Nasema mawazo hayakuwepo. Sema leo mhubiri hajahubiri kabisa. Nasema sasa unaomwambia anakushangaa. Wewe unasemaje hajahubiri wakati mimi sijawahi kupata mahubiri ya namna hii? Swala linarudi pale, ulijiandaa kiasi gani kusikia Mungu akizungumza na wewe, au ulienda kumwangalia mhubiri? Nguo ya mhubiri leo hata ilikuwa hajavaa vizuri. Kumbe ulikuja kuangalia nguo, sawa, umeondoka nacho. Lakini hawa watu, ona Biblia inasema, kwa hiyo sambamba na hilo, kwa kweli ungeniuliza mimi singetaka niwaambie watu simameni. Ningetamani wasimame wenyewe. Singependa niwaambie watu nyoosheni mikono juu. Kwa kweli hilo ndio kabisa sitafanya. Angalau kusimama nitawaambia, maana utaratibu wetu wa ibada una sehemu ambazo tunapaswa kusimama wote. Lakini zilizosalia kwa kweli mimi sitamwambia mtu nyosha mikono juu. Anayejua na kusudia kunyoosha atanyoosha mwenyewe. Anayetamani kulala chini atalala mwenyewe. Mtu mmoja alikuwa anaimba au anahubiri akasema, kama kulia ndio itamaanisha umekuja kusali, lia tu. Kama kulala chini ndio itamaanisha ile ibada yako, lala tu. Kwa maneno mengine alisema usimwangalie jirani yako. Na nadhani majuzi tu nimetaja huo mstari nikasema ukitaka ibada yako iende vizuri usimwangalie jirani yako, hata kama ni mwenzi wako, kwa maana ni mke wako, ni mume wako, usimwangalie, kwa sababu haujui ana kiu kiasi gani, pengine ni ndogo sana kulinganisha na ya kwako. Mahali pengine walisema kwamba anayesamehewa vingi anafanyaje? Anafurahi zaidi. Tuna madeni, tuseme mfano, mimi nadaiwa milioni 10, wewe unadaiwa milioni 1, wewe 100,000. Anayedaiwa 100,000 anasema ningejua kwamba tunasamehewa na mimi ningeomba hiyo milioni 10, kumbe tumesamehewa wote. Yule mwenye milioni 10 anafurahi, Mungu asante, nimesamehewa deni. Kwa hiyo uhitaji ulionao ndio utakaomaanisha mwisho wa ibada utaondoka umefurahi, umehudumiwa kiasi gani. Hao watu Biblia inasema aliposimama tu mtumishi, wote walisimama wakisema amina, amina, wakinyanyua mikono yao mbele za Mungu na baadaye wakiinama kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nishasema tena, naomba leo nirudie, ibada za ukweli nyingi za ukweli, au niseme zinazoabudisha watu kwa kiwango kikubwa zaidi, ni ibada zile za mazishi. Kuna jeneza limewekwa hapa mara nyingi sana, au za mtu anaumwa mahututi. Ibada zile zinakuwaga na nguvu sana, na sio vizuri sana kusubiri ibada za vile. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu huwa anakumbushwa tena, wanasema baada Mungu msaidie atakayeondoka baada ya huyu, na kama tumejaa humu ndani anasema sijui nani atafata, lakini angalau huwa inamfanya mwanadamu anarudi katika ule uhalisia wake. Kiburi chote kinaisha. Unajua tuna mambo mengi yanayotufanya tunasahau. Nyie mtaniambia nini? Mimi najua nimehubiri mara ngapi, tena mko wachache. Mimi ninazo pesa, Mimi ninao watu wengi. Hivyo vyote ni vigezo vinavyoweza kumfanya mtu akaondoka katika utaratibu wa kumwangalia Mungu. Na ndio maana Mungu akaweka kitu kinachoitwa ultimatum. Yaani akasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa nini? Anajua hatari iliyopo kwenye moyo wa mwanadamu kumwacha Mungu na kumwangalia mwanadamu mwingine. Ni kama huwa natoa mfano, kwa nini pale nyumbani kwako sehemu ambako pamenyanyuka sana umeweka uzio, hasa kama una watoto wadogo kama wa kwangu. Sasa asema mbona unawafungia watoto ndani kama kuku? Asema hapana, kuliko waanguke hapa ni heri wafungie huko ndani, ili kwa bahati mbaya asije akadondoka. Aha, hauwapendi watoto wako? Nawapenda sana. Mbona unawafungia ndani? Kwa sababu huko nje kuna hatari. Mungu anatupenda sana kiwango kwamba ameweka vigezo fulani vya kutuzuia ili tusipotee kiwango kikubwa. Hawa watu Biblia inasema wakamwabudu Mungu kwa sababu walipomuona mtumishi amefungua kile kitabu. Baada ya hapo Biblia inasema wale makuhani Walawi wakapita katikati ya watu wakiwaelezea watu maana ya yale maneno yaliyosomwa kwao, ile Torati ya Musa walioiagiza. Kwao walikuwa na hudumu kati wako watu wengi wametajwa, wakina Matithia, wakina Kelita, wote wako wanahudumu na Nehemia akiwa mmoja wapo. Kinachofuata baada hapo, Biblia inasema walianza kulia. Sasa kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 hamna mahali Biblia inasema walianza kulia, lakini ukisikia anasema msilie, huwezi kuambia watu ambao walio msilie, walianza kulia. Swali linakuja, walikuwa wanalia kitu gani? Walikuwa wanalia nini? Kwa sababu mioyo yao ilichomwa, mioyo yao iliguswa na lile neno, mioyo yao iliona jinsi walivyoenda kinyume na ile sheria ya Musa kwa wakati huo. Kuna mifano mingi katika Biblia. Wakati wa Mfalme Josia, kanisa lilifanya matengenezo makubwa sana. Matengenezo kwa maana ya renovation, yani kama hivi tuamue tutengeneze. Biblia inasema, wataalamu wanasema wakati wa utawala wa Mfalme Josia, sheria ya Musa ilikuwa imepotea kwa miaka zaidi ya 50. Naomba nisitaje ule muda maana sikumbuki vizuri, lakini kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni hekalu lakini limepotea njia, taratibu limepotea njia. Wakati wa matengenezo wanakikuta kitabu cha sheria ya Musa, ni mafundi wale. Wanaposoma wanakuta kinazungumza habari zao. Kama leo tuokote kitabu humu ndani, alafu kio kinazungumza habari ya tarehe 10. Leo ni tarehe 10. Tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Utaogopa, unajua. Alafu kiseme wewe mama Chambua utapaswa kufanya hivi na hivi. Uangalie tarehe 9, afadhali tarehe 10 maana ni asubuhi. Ikikwambia cha kufanya utaenda kukifanya. Inakwambia tarehe 8 ulipaswa kufanya nini, tarehe 7 na huko nyuma. Alafu unagundua kokote nyuma inakotaja haukujua, kwa hiyo hukufanya. Unajiona jinsi ambavyo umekosea vya kutosha. Wakati wa Josia aliitisha mkutano wa taifa, akasema sikilizeni, tunaenda kufunga wote, tunaenda kufunga. Unajua alichoongea hakikuwa na tofauti na alichoongea Joshua kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tumeshamaliza kufanya uchaguzi, nyie kachagueni peke yenu huko. Naye aliwaambia hivyo hivyo, watu wakaingia katika toba na Mungu akawarehemu. Sasa hawa tunawaona wanaingia wanalia. Biblia inasema msilie wala msiomboleze, hii siku ni takatifu sana. Na huwa nikisoma mstari nakumbuka, sasa ni wimbo tuliimba nadhani siku nyingi tukiwa watoto, kwamba ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Najua kuna naandiko pia na support hii wimbo. Yaani mbingu inaweza ikaacha mambo yote ikashangilia kwa ajili ya mmoja mwenye dhambi. Sasa hapa utagundua walilia takriban wote. Biblia inasema ni wanawake na wanaume na wote waliokuwa na uwezo wa kusikia na kuelewa, maana walikuwa watu wazima, walianza kulia. Lakini kumbuka haya yote yanatokea kwa sababu maandalizi yao yalikuwa mazuri. Ambia hapana, hii sio siku ya kulia. Hakuna sababu ya nyie kulia hapa duniani wakati mbinguni wanashangilia. Sikilizeni, kwa ajili ya hili mlilolifanya, na muwe na hakika yale machozi yalikuwa ni machozi ya toba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa toba hii mlioifanya, wale watumishi wanaambia hapana, hii sio siku ya kulia. Kwanza hiyo sherehe hatufanyii hapa, tunaenda kila mtu akafanye sherehe nyumbani mwake. Nendeni mkale kilichonona. Wataalamu wa afya wakuwepo, sijui wakati wao kuruhusiwa kusema kuna cholesterol. Nendeni mkale kilicho kinono, tena mle kilicho kitamu. Hakuna habari ya sukari. Nendeni mkale kilicho kitamu. Kwa nini? Hii siku ni takatifu sana mbele za Mungu. Tena msiishie hapo. Katika hii jamii kuna watu hawana kitu cha kula. Hakikisheni mnampelekea sehemu yeye asiyekuwa na kitu. Maana yake kusiwepo na mtu katika hii jamii ya leo ambaye hafanyi mashangilio, hafanyi sherehe nyumbani kwake yeye na familia yake, maana siku hii ni takatifu sana mbele za Bwana. Tena furaha ya Bwana ni nguvu yenu. Tafsiri nyingine inasema maana furaha ya Bwana ni nguvu na msaada au na ulinzi wenu. The joy of the Lord is your strength and your stronghold. Sasa Kiswahili naomba mniruhusu tu. Kiswahili kinasema tu furaha, furaha ya Bwana, lakini Kiingereza haisemi the happiness of the Lord, inasema the joy of the Lord. Na hapo mnalazimika kusema tofauti kidogo. Furaha ziko nyingi, lakini niseme hizo mbili. Kuna furaha unaoipata kwa sababu mtoto wako amemaliza mtihani wa darasa la 7 juzi, Alhamisi au Ijumaa. Hiyo ni furaha kabisa. Tena unatoa ushuhuda Jumapili jana pengine umetoa, na unatukaribisha nyumbani, tunakula hadi chakula. Kwa nini? Mtoto kamaliza darasa la 7 salama. Kwa nini? Kwa sababu wako ambao hawakumaliza, walianza lakini wakaugua wakiwa katika mtihani. Unafurahi kwa sababu umehamia nyumba mpya, unafurahi kwa sababu yale mambo tunayoyaona kwa macho kabisa. Tena shukurani ya pekee unatoa hapa na tunakusindikiza. Hiyo inaitwa furaha, ambayo kwa Kiingereza inaitwa happiness. Sasa ile ni furaha inayotokana na vitu vya kawaida. Umemaliza shule, umefikisha miaka fulani, unafurahi, unafurahi. Shida ile furaha sio ni shida, hapana, nisiite shida. Ile furaha changamoto yake ni kwamba inaweza ikafutwa saa yoyote. Yaani unaweza ukawa ndio umekuja hapa mbele kutoa sadaka shukurani ya pekee. Wale ambao hamzimi simu zenu, unatoa simu hivi, unapata taarifa ya msiba kwamba unaitwa nyumbani ghafla, fulani anaumwa. Unajua bahati nzuri labda umeshafika huku mbele. Kama hujafika mbele utaondoka. Na saa ya kutoa shukrani tutaita fulani, utaambiwa hayupo. Wale walio karibu watasema aliondoka. Imefutwa na jambo dogo tu. Uko katikati ya sherehe unaambiwa mtoto ameumia. Unaacha sherehe unakimbia. Hiyo inaitwa happiness, inaisha saa yote. Lakini kuna ile furaha ya ndani, kwa Kiswahili ningeita furaha ya ndani, ambayo Kiingereza wameita joy. Ile ni ile furaha ambayo unaweza ukawa nayo wakati kuna jeneza la mtu unayempenda sana liko mbele yako. Happy, the joy that comes from within. Ile furaha inayotoka ndani, isiyotegemea mazingira ya nje. Kuna mstari sijaukoti vizuri, unasema furahini sana mnapopita majaribuni. Kuna mstari unazungumza hivyo, si ndio? Naambia wewe, unatuambia tufanyeje? Tufurahi. Tukifanyaje? Tukipita majaribuni? Hapana. Tulitarajia tuambie tufurahi tukiyashinda majaribu. Asema hapana, katikati ya majaribu muweze kuwa na furaha ile inayotoka juu mbinguni, maana hiyo ndiyo nguvu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza tu ukaweza kufanya au kuwa katika kiwango hicho unapoweza kuwa na moyo wa ibada ndani yako. Sasa kama ningeamua au niseme kwa maandalizi ya tunayofanya, tunaandaa sikukuu ya mavuno kesho kutwa, mwisho wa mwezi huu, na unajua tumeelekeza mambo mengi, tumeandaa na kamati kabisa. Lakini kama ndani ya moyo wako una moyo wa ibada ya kweli, hatutakufundisha kitu cha kutoa, hatutakufundisha kitu cha kutoa. Watumishi wa Mungu wanatuelekeza usiende kununua vitu ulete, hapana. Furaha, moyo wa ibada uliofunguka, unajua umetendewa nini, na kwa sababu hiyo unajua utoe kitu gani. Fikiria.
Katika maisha ya kawaida tuna marafiki, tuna ndugu, lakini nikuhakikishie marafiki na ndugu zetu hawako katika nafasi moja kwenye mioyo yetu. Sasa kwa sababu yule ni kaka yangu na yule ni kaka yangu, lakini huyu namheshimu sana. Ni kaka zako ndio. Kwa nini unamheshimu mwingine? Na sababu zangu tu, lakini huyu namheshimu sana. Huyu hawezi kuniita kwenye shughuli yake nikaacha kwenda. Nitaahirisha mambo yote niende kumsikiliza. Aha, unachotuambia nafasi ya huyo unayemtaja kwenye moyo wako iko juu sana. Zingine zote ziko chini, unaweza ukazifuta saa yote kwa ajili yake. Na ukifuatilia, kwa sababu kuna kitu atakuwa, kuna namna ameagusa maisha yako. Ipo. Kwa nasema fulani ni wa kawaida tu, tunafahamiana tu, tulikutana, tumezaliwa nyumba moja alafu basi. Unachotuambia ni kwamba tungeruhusiwa kuzaliwa kwenye familia tofauti, ningechagua, singechagua kuzaliwa nyumba moja na huyu. Ikiwa kwa yale wanaotufanyia wanadamu kuna nafasi tunawapa katika mioyo yetu, na kwa nafasi hizo tunaweza tukawaheshimu kwa kile watakachotaka sisi tufanye. Mfikirie Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akakuumba na wewe, anayekupa pumzi bila hesabu. Mwezi mmoja uliopita nadhani niliongea nikasema corona ilikuja kutufundisha bei ya oksijeni. Hatuijui kiukweli, hatuifahamu, hasa sisi ambao hatufanyi. Watu wa viwandani wanajua wanavyoitumia, lakini hatuijui kwenye maisha na bei gani, hatujui. Wahubiri walijitahidi sana, jamani, ingekuwa tumewekewa luku, inaitwa luku sasa sijui haya, mita ya kupima umevuta oksijeni kiasi gani, ili jioni utoe hesabu, tungechagua tupumue mara ngapi? Yaani tungebana kiwango cha kupumua ili baadaye ni kama unavyosimamia, ukikuta maji yanachuruzika, bomba limeharibika, unagombana na watoto kwamba nyie kwa sababu hamlipi nyie hii bili ndio maana mnaachia maji yanamwagika ovyo. Nyie kwa sababu hamlipi umeme ndio maana mnawasha taa mchana. Unagombana nao kwa ajili ya 20,000, 20,000, 40,000. Haya sasa ya oksijeni tulikuwa hatujui, sasa hivi tunajua. Tunajua kama sio wewe ndugu yako, kama sio ndugu yako jirani, ulisikia tu kwamba 100,000 iliisha ndani ya lisali moja, laki imeisha. Sasa mnaanza kujiuliza, huyu ndugu tuendelee kumwekea ili aendelee kupona au tuache tu, maana hesabu ni ngumu. Mkigundua ni ndugu yenu, mnajichanga ili oksijeni vile ile mitungi isiishe, na mitungi ikaisha hospitali. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi akakuumba na wewe, alafu eti tuna sikukuu ya mavuno ambao unaamua tu kwamba nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Hapa pasingetosha kila mmoja akifanya tu kutoka ndani ya moyo wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako jizoeshe kuwa katika hali ya kuabudu, ya ibada na maanisha, kwa sababu Ukristo ni lifestyle, yani ni maisha yako Jumatatu mpaka Jumatatu, sio wa Jumapili. Kwa hiyo kwenye genge lako unauza nyanya, wewe ni Mkristo. Kazini kwako ulikoajiriwa, wewe ni Mkristo. Kunapokuwa kuna pesa ambazo hazijafungiwa vizuri pale ofisini na hakuna hata mtu anayekuona, umebaki peke yako, wewe ni Mkristo. Unapokuwa kwenye mazingira ambako hakuna mtu hata mmoja anayekufahamu, uko mbali kabisa na Dar es Salaam na ni usiku, wewe ni Mkristo. Ukijikuta kuna mahali unaopunguza kwa sababu uko mbali na watu wanaokufahamu, ukijikuta kuna mahali unapunguza maana kuna pesa haisomeki, imekaa tu hapo, asema haina mwenyewe, jua kiwango chako cha kumwabudu Mungu ni kidogo kiasi gani au ni kikubwa kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa Ukristo ni maisha ambao maisha haujawahi kuacha kupumua. Hata ukisinzia usiku kabisa bado unapumua kwa sababu bado uko hai. Na ukiwa bado uko hai, wewe ni mtu wa Mungu. Na kama ni mtu wa Mungu, unapaswa kumwabudu na kufata utaratibu wa huyo unayemwabudu. Ukawa na moyo wa ibada, moyo wa shukrani. Kama tungekuwa na mioyo hii tuliyosoma hapa Nehemia 8, ibada zingekuwa nzuri sana. Unaweza ukaamua, utaniambia sio kiongozi wa ibada, wala usijali. Acha kiongozi afanye anachofanya ndani ya moyo wako, wewe uandae moyo wako.
Mungu atazungumza na wewe katika jambo ambalo utaamini. Nilitoa mfano wa Mungu aliyezungumza na watu kupitia matangazo, au sio hapa? Nitawaambia siku nyingine kama sio hapa. Mungu anaweza kuzungumza na wewe kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho, kila kitu. Kila kitu, ikiwa umeuandaa moyo wako. Naomba tusimame. Ninaomba tusimame. Ninaomba tufuatishe pamoja sala hii. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya kunikumbusha umuhimu wa kuwa na moyo wa ibada, umuhimu wa kukuza moyo wa ibada ndani yangu. Maana ni kwa kufanya hivyo ninapoweza kukusikiliza kila unapozungumza na mimi, ninapoweza kuona unakonielekeza kwenda, ninapoweza kusikia na kujua kule ninapopaswa kwenda, kufanya kile ninachostahili kufanya. Ninakuja mbele zako Jehova, ninaomba unisamehe, naomba unitakase nilipoenda kwa kufuata akili zangu zisizokuwa na matunda, nikaacha kukusikiliza wewe. Unisamehe mfalme wa amani, nikaanze upya pamoja na wewe, na hata ninapojiandaa na sikukuu ya mavuno, nikakumbuke fadhili zako, nikaseme kama mtumishi wako kwamba nitakuja mbele zako kwa shukrani, kwamba nikurudishie nini wewe Bwana kwa ukarimu wako wote ulionitendea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa jinsi unavyolisimamia neno lako kwamba halitapotea hata yodi moja, na linapokuja kwetu leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 ni kwa sababu unayo sababu ya kufanya hivyo kwa ajili yetu. Neno hili likakuzalia matunda na matunda yake akapate kukaa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka.
Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako. Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako. Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako.
Umetenda mema, ewe Bwana,
Ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako.
Umetenda mema, ewe ndiyo maana
Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina.
twalisifu jina lako.
Umetenda
Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako.
Ewe Bwana, twalisifu jina lako.
Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako. Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako. Umetenda mema, ewe Bwana, ndiyo maana sisi twalisifu jina lako.
Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa ajili ya ibada hii mfalme uliotupa kuanza pamoja na wewe siku ya leo, lakini kuanza pamoja na wewe juma hili la kazi mfalme. Tunalimidi jina lako kwa ajili ya maneno ya uzima ambao umenena pamoja nasi mfalme. Lakini Baba, tumekuja mbele zako na sadaka hizi, tunaomba ukazipokee mfalme wa amani, Zikawe mbele zako kama kumbukumbu la kila mmoja wetu aliyetoa, na hata wale ambao kuweza kutoa sadaka hii ya kuonekana mioyo yao Mungu mtakatifu ya kuja mbele zako na kukuabudu wewe Baba, nayo ni sadaka. Na kwa sadaka hizo Mungu mtakatifu ukamkumbuke kila mmoja, ukimvusha kila mmoja katika pito lake Mfalme, maana ndiyo makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba mbele zako, amen. Na siku hii Mfalme naiweka mikononi mwako Jehova. Watoto wako tunapoondoka hapa tunaenda katika kazi za mikono yetu ambazo kwazo umetupa, ukamtangulie kila mmoja wetu Baba wa rehema Kristo. Uwepo na neema yako ikambatane pamoja nasi, na sifa na heshima na shukurani na ukuu ni vyako juu mbinguni. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki wale ambao mna nafasi, mtaendelea kwa ajili ya maombi, lakini niwakaribishe kwenye ibada ya jioni. Tunafahamu kama ilivyotangazwa kwenye ibada ya jana kwamba tutakuwa na Mwalimu Teddy na mtumishi wa Mungu Teddy. Tuhimizane tuweze kuwepo, na kesho pia ibada itaendelea kuwepo. Mungu awabariki sana. Amen.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu.